Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi na neema ya kuwepo mpaka siku ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika vipindi hivi vya uamsho. Mungu ni mwema sana. Nitasoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi ambayo amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia awali kwamba tutakuwa na vipindi vya mara kwa mara vya uamsho ambavyo Roho wa Mungu ametia maneno ndani yangu ni anene. Kwa hiyo kila utakaponiona nimekuja mbele yako, nitakuwa na jambo la kukwambia ambalo Roho wa Mungu ameliweka ndani yangu kulisema. Ningependa uwe na moyo wa uvumilivu wa kusikiliza mpaka mwisho, na Roho wa Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekusomea kitabu cha Yohana ambacho ninaamini umekisikia mara nyingi au umekisoma mara nyingi. Neno la Bwana linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Natamani sana tupate kuelewa jinsi ambavyo neno linafanya kazi ndani ya maisha yetu, kwa sababu shetani anazijua kanuni za Mungu kuliko sisi, na kwa sababu hiyo anapambana kutufanya wajinga ili tupotoshe kanuni ambazo Mungu ameziweka na tushindwe kupata matokeo ambayo Mungu anataka tuyapate. Na ndiyo maana Mungu siku zote anatuma watumishi wake waje kusema kitu, sio kufanya tu kitu, waje kusema kitu, kwa sababu anajua kabisa kwamba alikuumba kwa mfano wake. Una uwezo wa kusikia na una uwezo wa kufanyia kazi yale uliyoyasikia. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu aliye hai. Tukilielewa hilo, tutajua kwa nini Mungu amewatuma watu wa aina mbalimbali, au niseme watumishi wa aina mbalimbali, kuja kutuambia kitu kwenye maisha yetu. Ingekuwa Mungu lengo lake ni kufanya tu, angekuwa anafanya bila kutuma mtu kusema. Lakini kama anatuma watumishi kusema kuanzia huko mwanzo, basi ujue kuna jambo la kusikia na kuna jambo la kufanyia kazi. Mara nyingi tunahangaika sana kwa habari ya neno la Mungu. Huwa tunaamini neno la Mungu ni maelekezo fulani yaliyomo kwenye Biblia ambayo mtu akiyafuata basi atakuwa amefanya sawa na Mungu alivyosema. Lakini ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba siku moja shetani alimuuliza Bwana wetu Yesu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, libadili jiwe liwe mkate. Kuna jibu kubwa sana ambalo Bwana wetu Yesu alijibu, ambalo alikuwa anaongezea juu ya neno. Akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Tunaposema neno la Mungu, tunamaanisha kile ambacho Mungu amesema. Hatumaanishi kile ambacho kimeandikwa. Tunamaanisha kile ambacho Mungu amesema. Ama kiliandikwa, ama kilifunuliwa, ama kilisikika, ili mradi kimetoka kwenye kinywa cha Mungu, ndiyo neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu alisema, aliyoyasema yakaandikwa. Mungu anasema, anayoyasema tunayasikia. Mungu atasema. Na ndiyo maana ili uweze kuwa mtumishi mzuri wa Mungu, unatakiwa uwe tayari kusikia, kusoma aliyosema Mungu. Uwe tayari kusikia anayosema Mungu. Uwe tayari kuja kusikia atakayosema Mungu. Maana Mungu hajaacha kusema. Inawezekana asiseme kama alivyosema huko nyuma. Inawezekana akasema kama alivyosema nyuma. Tukiamua kuwa watu wa Mungu wa kweli, inabidi tufike viwango vya kuamini kwamba Mungu alisema, Mungu anasema na Mungu atasema. Na ndio maana Yesu akajaribu kutuonyesha sehemu pekee ya kuamini sosi ya maneno ya Mungu ni kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwamba hata kama kuna maneno ya Mungu uliyasikia kwenye maandiko, ni vizuri. Hata kama kuna maneno ya Mungu uliyasikia kwa mtumishi wa Mungu, ni vizuri. Lakini bado uelewe kinywa cha Mungu kinaendelea kusema. Ndio maana Yesu anajaribu kutuonyesha sosi kuu ya maneno ya Mungu ni kinywa cha Mungu mwenyewe. Yaani kama unahitaji neno la Mungu, sosi kuu ni kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kama hatuwezi kumsikia Mungu kama anavyosema, hilo ni tatizo letu. Kama hatuwezi kumsikia Mungu anavyotaka, hilo ni tatizo letu. Lakini tusikatae kwamba Mungu bado anasema. Tusikatae kwamba Mungu alisema, Mungu anasema na Mungu atasema. Haya yote tukiweza kuyaamini kutoka ndani, tutaweza kuokolewa, kuokoka na tutaokolewa. Ndio maana Roho wa Mungu ameniwekea ujumbe huu ndani yangu ili kuwaamsha watu wa Mungu. Kuto kujua kusikia vizuri sauti ya Mungu kusikufanye useme Mungu asemi. Narudia tena, kuto kusikia vizuri sauti ya Mungu kusikufanye uamini Mungu asemi. Mungu anasema na yuko tayari kusema na yeyote. Mungu akujalie neema upate kuelewa katika jina la Yesu. Mungu anasema na yuko tayari kusema na mtu yoyote. Nataka nikuambie, hayupo mtu special anayemwakilisha Mungu kusikia, ila wako watu wanaosikia badala yetu. Sio kwa sababu Mungu ndio ametaka, ila kwa sababu sisi wengine hatusikii. Kwa hiyo Mungu anatafuta miongoni mwenu anayesikia, anamtumia yeye kusema kwa ajili yenu. Lakini Mungu yuko tayari kusema na yeyote. Yuko tayari kusema na mtoto mdogo, yuko tayari kusema na mtu mzima, ili mradi ana uwezo wa kumsikia. Mungu atujalie neema tupate kuelewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo ndio maana Roho wa Mungu ameweka msukumo ndani yangu niongee kwa habari ya neno la Mungu litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Unapoanza kuona tunakuja na nabii mbalimbali, tunapoanza kuja na maonyo mbalimbali, sio kwa sababu mimi ni mtu special kuliko wewe, sio kwa sababu mimi ninafaa kuliko wewe, bali kuna sehemu nimesikia yamkini wewe hukusikia. Haimaanishi mimi ni wa muhimu kuliko wewe, maana Mungu anatamani kila mmoja amfikie kwa neno lake. Naweza kutoa mfano mmoja kama utakuwa tayari kunielewa. Nitoe mfano labda wa watu watano ambao wako maeneo tofauti tofauti. Ukaja na ujumbe wako ukamwambia mtu wa kwanza, alafu yule mtu wa kwanza akaenda akamwambia mtu wa pili, na mtu wa pili akaenda akamwambia mtu wa tatu, watatu akamwambia hata mtu wa nne mpaka watano. Swali langu linakuja, kuna uspesho wowote wa huyu mtu uliyemwambia akamwambia mtu mwingine? Hakuna, kwa sababu bado anaenda kusema yale uliyomwambia. Ila ubaya wa kuwa na watu katikati wanaokusikilizia, anaweza akashindwa kufikisha ujumbe kama alivyosikia. Na hii ndiyo changamoto tunapokuwa tunaweka watu katikati yetu watusikilizie katikati yetu. Kuna wakati wanaweza wakashindwa kusikia au wakashindwa kutuletea ujumbe kama walivyosikia, lakini Mungu bado anasema. Lengo la kukuambia haya ni nini? Ni kukuamsha moyo kwamba Mungu anakuhitaji, tena anakuhitaji hata wewe mwenyewe umsikie, kwa sababu lengo la Mungu sio wewe umsikie tu. Lengo la Mungu akuokoe. Na atakuokoaje? Anasema ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi. Mungu anapotaka kumwokoa mtu analituma neno. Kama una uwezo wa kulipokea neno, maana yake huwezi kuokolewa. Unapoambiwa kwa imani yote yanawezekana, inamaanisha uwezo wa kusikia. Maana imani ni kusikia kile ambacho Mungu amesema. Biblia inasema imani chanzo chake kusikia, kusikia uje kwa neno la Kristo. Inamaanisha kama unasema ninaamini, maana yake nasikia. Kwa hiyo mtu anayeweza kumsikia Mungu anaweza kufanya lolote. Unaposema kwa imani yote yanawezekana, unasema ukisikia yote unaweza. Lakini ukisikia kwa nani? Ukisikia kwa Mungu. Mungu akujalie neema upate kusikia mpaka mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Sasa tunawezaje kumsikia Mungu? Na tunawezaje mwisho wa siku tukafanya kile ambacho Mungu ametuambia? Njia ya kwanza inayomfanya mtu aweze kumsikia Mungu ni kuanza kumsikia Mungu kupitia wale ambao walianza kumsikia kabla yako. Siku zote huwezi ukaanza kumsikia Mungu mwenyewe. Anaweza akasema lakini usimuelewe. Nitoe mfano mwepesi upate kunielewa. Akizaliwa mtu duniani, Akatamani kuongea Kiswahili bila kukaa na Waswahili, hataelewa Kiswahili. Naendelea. Akitokea mtu duniani akazaliwa duniani akatamani kujua aina ya vyakula, aina ya maisha bila ya watu waliomtangulia, atashindwa. Ndio maana tuna watu ambao tumewaona wameishi maeneo fulani wakashindwa kuyajua mambo ya maeneo mengine, kwa maana hawakuishi hayo maeneo, hawakuishi na hao watu. Mtoto anayezaliwa kwa watu wanaoongea Kiswahili akifanikiwa ataishia kuongea Kiswahili, ataishia kuishi kwenye tamaduni za Waswahili. Mtoto ambaye amezaliwa kwenye jamii anaoongea Kiingereza ataishia kuongea Kiingereza, ataishia kuishi kwenye tamaduni za watu wanaoongea Kiingereza. Maana yangu kuambia haya ni kwamba ule mwanzo wa kusikia hatuwezi kuupata kwa Mungu moja kwa moja, tunaupata kwa wale waliotangulia kabla yetu. Tukifanikiwa kuwa waaminifu, tukajifunza bila haraka na utulivu, tunaweza kumsikia Mungu kama wanavyomsikia wao, na baada ya hapo tuna uwezo wa kusikia hata zaidi ya wao, kwa sababu hata wao inawezekana kuna mahali waliishia kujifunza. Kwa hiyo tutajifunza mpaka walipoishia wao, na baada ya hapo tutaendelea mbele kujifunza. Mungu akujalie neema upate kuelewa. Asikudanganye mtu duniani akakwambia kumsikia Mungu ni kipaji. Asikudanganye mtu akakwambia kumsikia Mungu ni kipawa, kwamba kina watu baadhi ambao ndio Mungu amewakirimia. Sio kweli. Mungu anasema kipindi cha Musa, akitokea nabii kwenu, mimi Mungu nitasema naye. Hasemi nikimleta nabii kwenu. Kumbe manabii au wasikiaji wanasikia kutokea kwetu, sisi ndio tunawafanya watu kusikia. Ndio maana kuna uwezo wa kufundisha darasa la unabii. Usikatae tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kumfundisha mtu kusikia kwa Mungu, maana hicho sio kipawa. Asikudanganye mtu kwamba no, wako watu special ambao Mungu amewajalia, viko vipawa mbalimbali ambavyo hawezi kupata kila mtu, lakini kumsikia Mungu ni kipawa cha watu wote. Kwa hiyo hakiwi special kwa ajili ya watu fulani. Ndio maana nimekuambia sio kipaji wala sio kipawa kwamba utakirimiwa peke yako. No, ni kwa ajili ya watu wote, ili uweze kuokolewa na kusaidika. Kuna namna ya kufanya ili umsikie Mungu, na ili ufanyike hivyo hauanzi wewe, utaanza kujifunza kwa wale waliokutangulia. Wanaweza kukusaidia kujifunza kumsikia Mungu kama wanavyomsikia wao, na utakapoishia kumsikia Mungu kama wanavyomsikia wao, ukipenda umsikie zaidi, utaendelea kujifunza zaidi. Nimekuambia kumsikia Mungu tunajifunza kwa waliotutangulia ambao angalau wana neema ya kumsikia Mungu kuliko sisi. Lakini kwa nini watu wanashindwa kumsikia Mungu hata wakienda kujifunza? Kosa kubwa ambalo kila mtu ambaye hata mimi alinijia akaniambia, mtumishi, nisaidie na mimi nimsikie Mungu, nisaidie na mimi nione. Niliona watu wote wako tayari kutamani wasikie kwa habari ya mambo ya watu, waone kwa habari ya mambo ya watu, lakini hawako tayari kumsikia Mungu kwa ajili yao wenyewe, waone kwa ajili yao wenyewe. Narudia tena, kwa nini watu wengi wanashindwa kumsikia Mungu? Wanashindwa kumsikia Mungu kwa sababu Wengi wanapokwenda kujifunza, wanajifunza ili wasikie mambo ya watu, wanajifunza ili waone mambo ya watu, ili watu wawaite manabii, ili watu wawaheshimu kuliko vile ambavyo walivyo, ili watu wawaone wao ni special. Kwa kadri unapotamani kumfundisha jinsi ya kumsikia Mungu kwa ajili yake, yeye anapambana kumsikia Mungu kwa ajili ya watu. Lakini Mungu anapotuma wokovu, anautuma kwanza wokovu kwa ajili yako mwenyewe. Maana yangu kusema haya ni nini? Maana yangu ni kwamba Mungu akianza kusema na wewe, atasema na wewe sana habari zako kuliko habari za watu wengine. Kwa hiyo kama unahitaji kumsikia Mungu, basi kiu yako kuu iwe kwenye kumsikia Mungu kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu Mungu atasema sana juu yako mwenyewe zaidi ya watu wengine. Anaweza akakuonyesha mambo yako milioni 1, alafu akakuonyesha mambo ya watu 10. Lakini kwa sababu wewe kiu yako ni kusema mambo ya watu, utayakimbilia 10 ya watu, milioni 1 yako ukayaacha. Ndio maana wengi wanaomsikia Mungu hawaoni na Mungu, kwa maana hawako tayari kumsikia Mungu kwa ajili yao wenyewe. Kama unanielewa na unanisikia, sema niko tayari kumsikia Mungu. Nimewaona watumishi mbalimbali ambao wanafundisha watu jinsi ya kumsikia Mungu. Nikajaribu kusikiliza wengine, nikaona ni kweli wanawafundisha watu kumsikia Mungu, lakini wengine nikaona ni kweli hawawafundishi watu kumsikia Mungu, wanawafundisha watu kuwa matapeli, kwa sababu anakufundisha jinsi ya kuona mambo ya watu, na Mungu ana kiu kubwa ya kukuonyesha mambo yako, aseme na wewe. My God, Mungu akujalie neema. Kama una kiu ya kumsikia Mungu, basi umsikie kwanza kwa ajili yako mwenyewe, uone mambo yanayokuhusu mwenyewe. Nimekuambia Mungu kusema na watu, Mungu kuonyesha watu sio kipawa, ni zawadi ya kila mtu. Kwa kitu kipawa tena, maana hakina uspecial. Katupa wote, ametujalia wote, ila sisi hatuwezi kumsikia kwa kuwa hatukuwa tayari kukaa chini ya waliotutangulia wenye uwezo wa kusikia kuliko sisi, tukajifunza kwao. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tuna haraka. Nimewaona watu wengi wanakuja kujifunza, wamefika tu wanataka leo leo amsikie Mungu anasema na yeye. Yaani kuna mwingine mpaka anakuambia hayo masomo mengine acha, wewe niambie tu nimsikie yeye Mungu. Ukienda shule, mwalimu mzuri hata kufundisha elimu peke yake, maana elimu peke yake haitakusaidia kama hutakuwa na tabia njema. Ndio maana nataka nikwambie leo, ukiniambia duniani chagua watu wajifunze tabia na elimu, mimi nitawaambia watu wajifunze tabia kuliko elimu, kwa maana tabia za mtu zinaweza kumsaidia sana kuliko hata elimu yake. Kwa kuwa mtu hata asipojua anaweza kuishi katika mifumo ya wanaojua wengine, lakini mtu akijua na akawa na tabia mbovu, anachokijua hakina maana, maana hafai kwa mtu yoyote. Wanaojua bila kuwa na tabia, walichokijua hakiwasaidii chochote. Unaweza ukawa mjinga ukakaa chini anayejua akakusaidia, akakutuma, akakuelekeza, akakwambia fanya hivi na vile na ukafanya. Lakini mtu anayejua alafu hana tabia, anaishia kuwa na uelewa wa ujuaji. Ndio maana unamwitaga mjuaji sana huyu. Ndio maana leo tuna watumishi wajuaji, tuna wafanyabiashara wajuaji, tuna marafiki wajuaji, tuna aina za watu wajuaji, kwa maana hawajajifunza tabia, wamejifunza ufahamu. Kwa hiyo unamkuta mtu hataki umwambie wahi asubuhi, Hataki umwambie fagia, hataki umwambie vaa sare. Yeye anachotaka umfundishe. Shule yoyote inayojenga watu ufahamu haishii kujenga ufahamu peke yake, inajenga na tabia yako. Wengi tunafeli kwa maana hatuko tayari kujenga na tabia zetu. Tunataka tuendelee kuwa watu wa hasira na huku tunamsikia Mungu. Tuwe watu wa chuki na huku tunamsikia Mungu. Tuwe watu wa wivu na huku tunamsikia Mungu. Ujue, ili uweze kujifunza kuwa vizuri kama Mungu anavyotaka, uwe tayari kujifunza unachokisikia na unachokitenda. Maana tabia ipo katika matendo, na ufahamu na elimu upo katika uwezo wa kusikia. Unajenga tabia kwa unachokitenda, unajenga ufahamu kwa unachokisikia na kukiona. Kwa hiyo kama ni kiongozi mzuri, unataka kumjenga mtu, lazima umwambie, lazima umuonyeshe, lazima umtendeshe. Atende, asikie, aone. Maana kutenda kunajenga tabia, kusikia kunajenga ufahamu, kuona kunajenga ile shauku ndani yako. Ndio maana watu wengi wanashindwa kumsikia Mungu, kwa sababu wanataka waambiwe tu nifanye nini. Hayuko tayari kujengwa tabia yake. Sababu nyingine, watu hawako tayari kujifunza mpaka mwisho. Niseme hawako tayari kusikia mpaka mwisho. Namaanisha nini? Anapoanza kupokea mtu ufahamu, kubali kuwa mjinga, sikia mpaka mwisho. Kuna majibu mengine utayapata unavyoendelea kusikiliza. Lakini ukiwa na moyo wa kuargue mapema, tayari kila elimu inayofuata unaipinga. Na ndio maana walimu wanapokuwa wanaanza kufundisha hawaruhusu vipindi vya maswali, kwa maana utashindwa kuujenga ufahamu wako kama utakuwa unauliza kila wakati. Mwache mwalimu umsikilize mpaka mwisho, ndipo umwambie sijakuelewa wapi. Wako watu wengi leo wanashindwa kujengwa kwa sababu wanapotaka kusikiliza wana haraka, kwa hiyo hawafiki mwisho. Amefika tu hapa anataka hiki, amefika pale anataka hiki. Hawana uvumilivu, hawana subira. Ili ujifunze lazima uwe na subira. Haya Roho Mungu ameniwekea ndani kwa watu wote ambao wanatamani kumsikia Mungu, wanatamani Mungu aseme na wao juu ya maisha yao ili waweze kusaidika. Sikia nikwambie, uwe na subira, uwe na uvumilivu. Mungu anasema kwa subira, Mungu anasema kwa uvumilivu. Ukiwa na shauku utaondoka kabla Mungu hajasema, kwa sababu hata Mungu anapokuja kusema na mtu hasemi na mtu muda wote, dakika yoyote. Anaweza akaja muda sahihi wa kusema, ukachoka kumsubiri kwa sababu ukuwa na subira, ukachoka kumgoja, ukaondoka na Bwana ndipo akasema. Sasa kwa nini nimesema kwamba kumsikia Mungu sio kipawa cha watu baadhi, ni kwa ajili ya watu wote? Kwa sababu ukisoma Biblia, Mungu alisema mpaka na watu ambao hawajaokoka. Mungu alisema mpaka na watu ambao hawajamwamini, ila tu kwa sababu ndani yao walijifunza kusikia, Mungu akasema na wao. Naweza kutoa mifano ya watu baadhi kwenye Biblia. Kuna mfalme wa kwanza kwenye Biblia ambaye tulimuona anasema na Mungu, lakini ni mtu wa kimataifa. Siku moja Ibrahimu akaingia mji mmoja, akahisi huu mji itakuwa umejaa waovu, na alikuwa na mke mzuri. Akajua hapa mwisho wa siku nitauawa mimi. Kwa Ibrahimu akamwambia mke wake, naomba tuitane kaka na dada ili uyaponye maisha yangu. Kwa alipoingia kwenye nchi ile, watu walipomuuliza huyu ni nani, akasema ni kaka yangu. Huyu ni nani? Dada yangu. Wakamwambia mfalume, kwenye nchi hii tumetembelewa na mlembo. Mfalme alipomwita kumuona akampenda, akaamua kumuoa.
Alipomuoa kwenda kulala naye usiku, Bwana akamjia kwenye ndoto Abimeleki, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa kuchukua mke wa mtu. Akasema, lakini Bwana, utapigaje na mwenye haki? Yeye aliniambia ni dada yake. Bwana akamwambia, yule ni nabii, nenda kwake, kamrudishie mke wake na akuombee ili upone, lakini umekuwa mfu. Tunamwona Abimeleki alikuwa ni mtu wa kimataifa, lakini Mungu amesema naye kwa kuwa alikuwa na sikio la kusikia. Nimekuambia Mungu habagui mtu wa kusema naye, sisi ndo hatujui kusikia. Ikiwa Abimeleki aliweza kumsikia Mungu, japokuwa hajaokoka, sio mcha Mungu, na anaambiwa yule ni nabii, anaambiwa yule Ibrahimu aliyekudanganya kwamba huyu dada yake ni nabii, nenda kuombee. Kwa hiyo tunaona Mungu hakuangalia mpaka wa mtu asiyesali, ila alisema naye kwa kuwa yuko tayari kusikia. Tunamwona Farao kipindi cha Yusufu, Bwana akasema naye kwa njia ya ndoto, akamwonyesha miaka 7 ya chakula na miaka 7 ya njaa. Ni Farao, mtu wa dunia, lakini aliweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo kumsikia Mungu sio special kwa ajili ya watumishi, ni kwa ajili ya mtu yoyote ambaye yuko tayari kusikia. Tunamuona Nebukadreza, mfalme wa Babeli, mtu aliyeonekana kwamba alikuwa sio mcha Mungu kabisa, lakini alimsikia Mungu kwa ajili ya madhara atakayompata mwenyewe. Akaitafuta tafsiri kwa Danieli, Danieli akamwambia tafsiri hii Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo utagundua 90% ya watu wote ambao Bwana alikuwa anasema nao, kwanza alikuwa anasema juu yao wenyewe. Alisema na Yusufu juu yake mwenyewe, alisema na wale wafungwa gerezani juu yao wenyewe, alisema na mfalme Nebukadreza juu yake mwenyewe, alisema na Abimeleki juu yake mwenyewe, alisema na Ibrahimu juu yake mwenyewe. Utamgundua Mungu anapenda kusema na mtu kwa ajili ya mtu, ila watu ndio hawako tayari kumsikia Mungu kwa ajili yao. Wana kiu na shauku ya kumsikia Mungu kwa ajili ya watu wengine. Kama unayaamini maneno haya, sema: Mungu, naomba useme nami kwa ajili yangu mwenyewe. Hiyo ndio shauku ya kwanza ya Mungu, kusema na wewe kwa ajili yako mwenyewe. Utaona hata yule Belteshaza mtoto wa Nebukadreza, naye Mungu alisema naye kwa ajili yake mwenyewe. Kwa utaona kila mtu kwenye Biblia ambaye alikuwa tayari kumsikia Mungu, Mungu alikuwa tayari kusema na yeye. Tunamwona Balaamu alipoamua kwenda kuwalaani Waisraeli, alipokuwa njiani Mungu alisema naye, akamwambia, wale usiwalaani, wale wamebarikiwa. Ni mchawi huyu, Joshua anamwita mchawi, lakini bado Mungu akasema naye. Mungu yuko tayari kusema na yeyote. Hivyo hivyo ulivyo na mapungufu yako na maovu yako, Mungu anaweza kusema na wewe ili akutoe kwenye maovu haya. Ndio maana anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Moja ya uamsho ambao Mungu amenituma ni kutaka watu wamsikie moja kwa moja. Uanze kujifunza kumsikia Mungu moja kwa moja, na wewe uwe miongoni mwa wanaomsikia Mungu, ili uweze kuokoa uzao wako, uweze kuokoa maisha yako, uweze kuokoa familia yako, uweze kuokoa ndugu zako. Akiwepo mtu anayemsikia Mungu, tahadhari itakuja tu, maana Mungu ni Mungu anayetupenda. Haangalii heshima ya mtu, haangalii utajiri wa mtu, haangalii cheo cha mtu, anaangalia ili mradi ni mtu wake, ana kiu ya kukusaidia. Ingekuwa Mungu anaangalia matabaka, basi angeongea na Nebukadreza peke yake, angeongea na Abimeleki peke yake, angeongea na Farao peke yake, lakini aliongea na wafungwa gerezani, wafungwa, watu ambao wamewekwa ndani kwa makosa, alienda akaongea nao kwa ajili ya hatima zao. Maana Mungu yuko tayari kuongea na yeyote ambaye yuko tayari kumsikia. Alienda kuongea na Balaamu mchawi, Akamtahadharisha kwamba atakufa akiendelea kuwalaani Waisraeli. Alienda kuongea na Yusufu, mtoto mdogo mdogo kiumri, kijana mdogo, kwa ajili ya hatima yake. Mungu yuko tayari kusema na watu wake, ili mradi wako tayari kusikia. Nikisema nikupe ushuhuda wangu wa kwanza kumsikia Mungu, nilianza kusikia nikiwa mtoto, na moja ya tukio ambalo nalikumbuka sana, sijalisahau kwenye maisha yangu mpaka leo, liko wazi sana. Nikiwa mtoto, nilipokuwa nasoma shule ya Mpanda, darasa la pili kama sikosei. Siku moja mwanafunzi mmoja mwenzetu alikuwa ameibiwa daftari na biki na kalamu, sio biki, kalamu, daftari na kalamu. Miaka hiyo tunaandikia zile kalamu za kufutia. Tuko la pili hivi kama sikosei, la pili au la tatu, la pili hivi. Aliibiwa, akaanza kulia. Na huyu kijana huyu muda huo alikuwa mtoto, manake alikuwa analia kwa sababu ile kalamu na daftari amevipata kwa tabu sana, maana wazazi wake walikuwa na maisha magumu. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa anavaa nguo za kizamani, yani tumeingia mwaka mwingine lakini anavaa nguo za mwaka jana, miguuni hana viatu. Kwa alikuwa anaonekana na maisha magumu. Kwa akawa anafikiria, yani nimeanza shule sasa hivi tu kuja darasani tayari nimeibiwa. Kwa akaanza kulia. Mimi bado nikiwa mdogo mdogo. Wakati analia nikaanza kujisikia uchungu moyoni. Ni mdogo lakini najisikia uchungu kwamba huyu atafanyaje sasa? Na nikikumbuka miaka ile wazazi ukirudi nyumbani bila daftari na biki na kalamu, niseme, nishazoea kusema biki kwa sababu tushakuwa watu wazima, lazima upigwe. Walikuwa wanatupiga sana wazazi. Kwa nikawa najiuliza kwa jinsi ambavyo anaonekana na maisha magumu, akirudi nyumbani watampiga sana. Kwa nikamuonea huruma sana nikiwa nimekaa naye karibu. Wakati namuonea huruma, uchungu umeniingia, machozi yanaanza kulenga. Nikayaona maono hapo hapo. Nikaona maono, palikuwa na michaichai imepandwa pale. Nikaona maono kuna mchaichai nje wa pili. Huyu aliyemuibia ameweka daftari na hiyo kalamu. Kwa hiyo mimi sasa cha kufanya, baada ya kusema ningeenda nikavitoe nimpe, nikamwambia yeye mwenyewe, nenda nje kwenye mchaichai wa pili utakuta daftari lako na kalamu yako. Yalinijia maono tu na nikamwambia. Nilipomwambia akaenda kuangalia. Alipoangalia akakuta kweli kalamu yake na daftari lake. Baada ya hapo akatoka pale akaenda ofisini kwa mwalimu moja kwa moja. Mimi nikawa namsubiri, naona mtu arudi. Akaenda kusema, mwalimu, Shedrack ameniibia daftari na kalamu, huku analia. Mwalimu akaja darasani akaniita mbele na fimbo, akaanza kunichapa. Kwa nini umeiba daftari na kalamu? Nikamwambia mwalimu, mimi sijaiba. Ananiuliza yule jamaa ambaye nimemwambia, umejuaje ziko kwenye mchaichai? Na mimi jinsi ya kujua sijui, amenidekeza, nimeona tu, nimehisi tu. Mwalimu akaendelea kunichapa. Kwa nikapigwa sana nikiwa mdogo. Ninachowaambia ni ukweli mtupu na mbingu zinanishuhudia kwamba sijatunga, ni ukweli halisi. Baada ya hapo nikachukia kusikia, nikachukia kuona. Kwa hata nilikuwa nikiona mambo ya mtu nikawa sisemi, kwa maana ilinitokea karibu mara mbili. Kuna mtu mwingine niliona anakufa nikasema. Niliposema wakaambiwa watu alisema atakufa, wakaanza kuniita mchawi. Amejuaje kwamba atakufa? Mchawi huyu, mchawi huyu, mchawi. Ndugu wa yule mtu akanichukia nikiwa bado mdogo mdogo. Kwa nikachukia kusikia, nikachukia kuona. Nikawa hata nikiona maono au nikisikia nikawa sisemi, kwa sababu nikawa naogopa kuchukiwa, naogopa kupigwa. Lakini Mungu alikuwa anasema na mimi nikiwa na umri bado mdogo.
Haya yote yanaonyesha kwamba ukiwa tayari, Mungu haangalii umri wako, haangalii udogo wako. Mimi nakumbuka nikiwa bado mdogo, yako maono mengi ambayo mpaka leo sijayasahau, ambayo Mungu alikuwa anasema na mimi, na leo ni kweli. Mimi kama sijaja Dar es Salaam, nimekuwa kuanzia mtoto mdogo mpaka kuwa mkubwa, sikuwahi kuja Dar es Salaam. Sikuwahi kufika kabisa. Nikiwa shule ya msingi, nikiwa nimemaliza sekondari, sijawahi kufika. Nikasoma pale chuo, sijawahi kufika. Sijui Dar es Salaam, naisikia tu kwa watu. Lakini nikiwa bado niko kule mkoani, nilikuwa ninaona maono ya Dar es Salaam. Ninaona miji nikiwa bado niko kule. Mpaka kuna wakati mwingine nimekaa sebleni naangalia TV habari, nashangaa naona Dar es Salaam ilivyo, na uona mji, mpaka nikawa najaribu kuwaambia walio karibu na mimi hawanielewi. Najaribu kusema kwamba Mungu hana umri. Sijaribu kusema kwa habari ya kwamba mimi ni mtu special. No. Yamkini nilijaliwa neema ya kusikia mapema kwa sababu nimekaa nyumbani kwa mtumishi wa Mungu. Mimi nimekulia kwa mchungaji kuanzia utoto wangu. Baba yangu ananizaa mimi akiwa mchungaji. Kwa yamkini kule kukaa karibu na mtumishi wa Mungu, kuonaona anavyoona, kusikia sikia anavyosikia, na mimi hiyo neema ikanipata. Lakini lengo la kukuambia haya, Mungu anaweza kusema na wewe kwa umri huo ulionao, bila kuangalia utu uzima sana au ujana sana. Nakumbuka siku nyingine nilikuwa niko nyumbani, nina kaka yangu mmoja na mdogo wangu mmoja, wakawa wameenda mjini. Wakiwa njiani wakaanza kusengenya, wakawa wananisema mimi na wanasema na watu wengine. Nikiwa nyumbani nikaona niko nao barabarani na wasikia wanavyonisema. Walipofika nyumbani nikaanza kuwaambia, nyinyi mlipokuwa njiani mliongea haya na haya na haya na haya. Wakashtuka sana, hamna wewe umejuaje, umejuaje, umejuaje? Lakini hiyo hali ilikuwa inanitokea mara kwa mara katika utoto wangu na katika utu uzima wangu. Kwa hiyo katika utu uzima huu wa sasa, nikisikia nikaona, sishtushwi, maana nimejifunza hekima ya nini niseme, nini nisiseme. Lakini kiu na shauku yangu kuu ni Mungu aendelee kusema na mimi kwa ajili yangu mwenyewe. Naweza kukusimulia mambo mengi ambayo Mungu alisema na mimi, hata kuhusu uhai wangu, hata kuhusu maisha yangu, hata kuhusu mwisho wangu. Lakini kwa kuwa Mungu anasema kwa lengo la kunisaidia, ninaendelea kumuomba, ninaendelea kupambana, ninaendelea kutenda, kubadilika ili niweze kutengeneza mwisho ambao Mungu ameukusudia kwangu. Nimekuja kwako kukuambia haya ili kukuambia kwamba leo hii hali ya kuingiliwa na watu kusema huyu ananidanganya, huyu amepeli, kwa sababu wewe haukukubali kumjua Mungu binafsi. Mimi nataka niwaambie watu, utapeliwi kwa sababu tu umepangiwa kutapeliwa. Umetapeliwa kwa sababu ya hasara ya kutotamani kumjua Mungu. Ungemjua Mungu binafsi ingekusaidia usitapeliwe. Mungu akujalie neema. Wale wote ambao mna shauku mioyoni mwenu ya kumsikia Mungu, ya kutamani kuona yale ambayo Mungu anaonyesha, tutafute kwenye namba zetu za simu hapo. Utaendelea kupata masomo mengine na mengine, kwa sababu kiu ya Mungu na shauku ya Mungu ni kumuokoa kila mtu, ni kila mtu amsikie ili amuokoe. Utaona kwenye Biblia kila mtu ambaye Mungu alisema naye alikuwa anataka kumuokoa mahali fulani, alikuwa anataka kumsaidia mahali fulani, alikuwa anataka kumwepusha na mabaya fulani. Kwa hiyo kama una shauku ya kujifunza, ingia kwenye vipindi hivi vya uamsho, ujifunze jinsi ya kumsikia Mungu, ili usidanganywe na manabii wa uongo, usidanganywe na Wakristo wa uongo, usidanganywe mpaka na matapeli. Nakumbuka mimi kwenye maisha yangu mara nyingi imewahi kunitokea kuona, kusikia au kujua kwamba hapa naibiwa, au mwizi atakuja sio baada ya muda fulani, au leo patakuwa na tapeli fulani, patakuwa na mwizi fulani. Mara nyingi Roho wa Mungu amenijalia hiyo neema. Nimeokolewa mara nyingi na hatari kwa Roho wa Mungu kuniambia leo usiende, kutakuwa na ajali. Leo usilale, patakuwa na mwizi. Leo kaa nje hapo, washa redio, tembea tembea, wezi wanataka kuingia hapa leo. Leo katume vijana mahali fulani, maana patakuwa na wezi. Kwa hiyo nimemwona Mungu akiniokoa na mabaya mengi. Kwa hiyo kuto kumsikia Mungu kwako kuna kutia hasara mwenyewe. Maana yako maeneo mengi Mungu anatamani kutahadharisha, kwa kuwa humsikii unaishia kuingia kwenye mabaya. Na kuna watu mnapenda kila siku kuwauliza watumishi, niambie mtumishi, niambie mtumishi, niambie mtumishi, niambie mtumishi. Wakati mwingine kwenye maisha haya hata mtumishi na yeye ana mission ambayo Mungu amempa, sio kwa ajili ya kuona tu mambo ya watu. Ndio maana kiu ya moyo wangu kwa watu wote wanaonijua sio kutabiria watu. Miongoni mwa watu ambao Mungu amewajalia neema ya kusikia na kuona, na ukienda ibadani unikute na tabiri, ni mimi. Sio kwa sababu Mungu asemi na mimi kwa habari ya watu. Watu wote walioabudu na mimi wanajua Mungu anasema na mimi, lakini huwa sipendi kusema na watu habari za watu, kwa sababu natamani kila mtu amsikie Mungu. Kwa kuwa nikiamua kusema wito wangu uwe kwa ajili ya kukuambia wewe jina lako nani, umetokea wapi, unafanya nini, na mwisho wa siku haijakusaidia kitu, yako mambo mengine mengi huyajui yanaendelea kukupata unapokuwa nyumbani. Utasema mimi ni mtumishi wa uongo, maana ile baraka ambayo Mungu amekusudia utaikosa, kwa sababu bado yako mengine mengi huyajui. Ndio maana Mungu alitamani kila mmoja ajifunze kumsikia Mungu. Musa alimpigia kelele Joshua, akamwambia mimi ningetamani watu wote wajae roho ya Mungu, sio wewe uwe special peke yako kwa ajili yao. Kwa sababu mwisho wa siku kama utakuwa unamsikia Mungu peke yako, utakuwa unajua na kila swali, mtumishi huyu ndio wa kunioa, mtumishi biashara hii nifanye, mtumishi huku niende, nyumba hii nihamie. Hivi ni kweli mambo kama hayo ni mambo ya kuja kumuuliza mtumishi? Kwa nini anakuja? Kwa sababu husikii. Kwani huwezi kusikia? Unaweza. Kwa nini husikii? Haujaamua kutafuta kumsikia Mungu. Unatafuta fedha kuliko kumsikia Mungu. Unatafuta watu, miujiza, ishara kuliko kumsikia Mungu. Na ndio maana umeshindwa kumsikia Mungu. Mwisho wa siku unasumbua watu mpaka mambo binafsi unataka mtumishi wa Mungu akuambie. Tumekaa sisi kwenye utumishi, tumeona watu wanakujia na maswali ambayo unatamani kumwambia hey, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi unajua nikimwambia hivyo atakwazika, unaamua kumwacha. Lakini moyo unajiuliza maswali, ndio ya kuniuliza mimi haya? Lakini kwa sababu hajaamua kujifunza kumsikia Mungu. Mungu angetamani kila mtu amsikie, maana ziko level yako madaraja ya kumsikia Mungu. Ndio maana mimi ukiona nimekuja na kuja na tahadhari za jumla, na kuja na hoja za jumla, kuzungumza mambo ambayo kama taifa, kama kundi, kama watu tusimame pamoja kusema au kuomba kwa ajili ya Mungu kutusaidia. Lakini mambo binafsi binafsi, natamani kila mtu amsikie Mungu. Natamani kila mtu amuone Mungu. Natamani kila mtu na yeye ajue kile ambacho Mungu anamwambia. Yako madaraja ya kumsikia Mungu, ziko level za kumsikia Mungu, lakini nikubali kuwa tayari kulifungua sikio lako la ndani na kuyafungua macho yako ya ndani. Mungu akujalie neema upate kuelewa haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimesema wewe ambaye una utayari, unatamani, una shauku ya kumsikia Mungu, ya kuona kile ambacho Mungu anakuonyesha, tutafute kwenye namba za uamsho, maana ni moja ya masomo ambayo Mungu amenipa kwenye kipindi cha uamsho. Naweza tu kutoa introduction kidogo ili ujue kwamba sisemi haya kukutamanisha, ninasema haya kwa sababu nayajua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, mahali ambako pekee tunaona macho yanafunguliwa mara mbili mbili. Some kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni Aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Nyoka anajaribu kumshawishi mwanamke ale matunda. Anamwambia kwa sababu Mungu anajua mkila matunda hayo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa sawa na Mungu mkijua mema na mabaya. Kumbe kuona kuna kitu lazima ule. Naposema kitu, kwa sababu ndivyo ambavyo maandiko yanasema, sio vitu vya mwili. Kuna ufahamu inabidi uupate. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema huu mti ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi. Mti wa ujuzi, sio mti kwa ajili ya afya, sio mti kwa ajili ya vyakula vya mwili, mti wa ujuzi. Kuna ujuzi ukiwa nao macho yako yanafunguka. Kuna ufahamu ukiwa nao macho yako yanafunguka. Na anayemwambia maneno haya ni shetani. Lakini ukisoma pale mbele ili ujue kwamba hilo aliongea shetani ilikuwa sio la uongo. Mstari wa 22 inasema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Unaona, Mungu ana confirm kwamba huyu mtu amekuwa sawa na sisi kwa kujua mema na mabaya. Kwa kuna ujuzi ambao ukijua unaweza kuona. Lakini ukisoma pale juu mstari wa nianzie mstari wa 6, baada ya mwanamke kumpelekea Adamu matunda. Sasa mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamaniwa kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi. Unaona, kumbe kweli ule mti ulikuwa unafumbua macho. Maandiko yana confirm kwamba walipokula yale matunda wakafumbuliwa macho wote wawili. Swali langu la msingi ni kwamba walikuwa waoni kabla ya kula matunda? Walikuwa wanaona, ila kuna macho ya ndani walikuwa hawana. Baada ya kula matunda wakafumbuliwa macho hayo, wakaanza kuona. Na yale matunda yalikuwa ni matunda ya mti wa ujuzi. Ukila kuna kitu unajua. Kwa walipojua yale wakafumbuliwa macho. Kwa najaribu kuelezea jinsi ambavyo kuna ufahamu ukiusikia ukaujua, utajua jinsi ya kusikia, jinsi ya kuona. Hapa nimekupa tu mfano wa jinsi ambavyo hawa watu waliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena andiko lingine. Hilo andiko nilikufungulia tu kwa lengo la kuonyesha kwamba ili uone kuna ujuzi inabidi ukuingie. Ule ujuzi utakufungua macho ya kuona. Sasa hapa nakufungulia andiko lingine kinachoweza kukufanya usikie. Pale ni kuona. Kwa hiyo ili uweze kutembea vizuri lazima uwe na uwezo wa kusikia rohoni na uwe una uwezo wa kuona rohoni. Ili uweze kuona rohoni kuna ujuzi inabidi uwe nao. Ili uweze kusikia rohoni kuna jambo la kujifunza hapa. Ezekieli 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Kuna mambo ukisikia, kuna roho inakuingia, inakuwezesha kusikia. Anasema Ezekieli kwamba alipomwambia asimame kwa miguu yake naye atasema naye. Aliposikia roho ikamwingia ikamsimamisha, Naye akamsikia aliyesema naye. Iko roho ndio inayofungua sikio la mtu la ndani. Nisikize kwa makini. Kuona ujuzi, kusikia roho. Ukitaka kuwa na uwezo wa kusikia rohoni, lazima uwe na roho itakao kufanya usikie rohoni. Lakini kabla ya roho kukuingia, lazima usikie. Yale maneno utakayoyasikia yataenda kuileta roho ndani yako, na ile roho ikiingia ndani yako itakufanya kusikia. Mungu akujalie neema upate kuelewa hayo. Na msifikiri labda hiyo roho si roho gani, roho ya Mungu hiyo hiyo unayoisikia usiku na mchana ni hiyo hiyo. Maana kuna wengine ukishasema hivi anaanza kuogopa kwamba sasa kama kuna roho nisije nikaingiziwa roho nyingine. Kiu ya uamsho sio kukuingizia tu roho. Kiu ya uamsho ni kutaka kujua yale ambayo Mungu anasema na wewe. Mungu anataka mahusiano binafsi na watu. Ndio maana analeta uamsho. Ndio maana ameniambia niseme na wewe haya maneno, kwa sababu Mungu anautaka uamsho. Na ili akuamshe yako maneno lazima uyasikie. Ndio haya ambayo ninakwambia. Nimekuambia mengi, mrudishe Mungu kwa mfalme wako. Nimekuambia mengi kwa habari ya shetani. Leo ninakuambia kwa habari ya kumsikia Mungu wewe. Mungu akujalie neema upate kuelewa. Nimesema wote ambao wanatamani kujifunza zaidi na zaidi watafute kwenye namba zetu hizo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Mfalme wa Mungu kwa mataifa yote. Amen, amen.